Hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anasema amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, istanzihu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha jambo wakati wa kukidhi haja. Mtume anasema istanzihu min albauli, jiepusheni na kufikiwa na cheche za haja ndogo. Fa inna ammata adhabi alqabri minhu, sehemu kubwa ya adhabu wanayopata watu wakiwa kabrini ni kutokana na kukidhi haja ndogo kiholela, kiasi kwamba sehemu ya haja ndogo inaishia katika mwili wake au katika nguo zake. Zipo adhabu ambazo watu wanapata wakiwa kaburini, lakini sehemu kubwa ya watu wanaoadhibiwa wakiwa kaburini ni kutokana na kosa hili, kwamba wanakidhi haja ndogo kiholela. Hajali mtu anakidhi haja ndogo, sehemu ya haja ndogo inarudi katika mwili wake au katika nguo zake, anaingia katika swala hivyo hivyo. Kwa Mtume ndio maana anasema istanzihu, jiepusheni na kufikiwa tena na haja ndogo. Rawahu Ad-Daraqutni walil Hakim, lakini riwaya ambayo ameipokea Imam Hakim akasema aktharu adhabi alqabri min albauli, sehemu kubwa ya adhabu ya kaburini ni kutokana na watu kukidhi haja ndogo kiholela bila ya kuwa makini. Katika hadithi zilizotangulia katika milango mingine, hasa ule mlango wa najisi, haja ndogo nayo ni najisi. Sasa mtu anapokidhi haja ndogo kiholela, basi upo uwezekano ikaingia katika mwili wake au katika nguo zake, na kwa kuwa hakuwa makini na ni sehemu ndogo tu, ni cheche, hata kuiondosha najisi hiyo ikawa ni uzito tena kwake. Matokeo yake akaingia katika swala hivyo hivyo. Ukiingia katika swala hali ya kuwa una najisi, maana na swala yenyewe itakuwa batili. Wan Suraqa bin Malik radhiyallahu anhu qala allamana sallallahu alayhi wasallama fil khala. Hadithi hii inazungumzia jambo jingine, namna hata ya ukaaji mtu wakati anakidhi haja kubwa. Lakini kabla tujaingia katika hadithi ya Suraqa, hii hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira katika sherhe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita katika makaburi mawili, akawaambia masahaba waliomo ndani ya makaburi haya wanaadhibiwa na wala hawaadhibiwi kwa makosa makubwa sana, lakini ni makubwa. Alisema maneno hayo, hawaadhibiwi kwa makosa makubwa sana, lakini ni makubwa. Akayataja makosa yenyewe mawili. Mmoja wao ilikuwa anapokidhi haja ndogo, alikuwa anakidhi haja ndogo kiholela. Na wa pili, kosa lilomfanya apate adhabu pale kaburini, kana yamshi bin namima, alikuwa akihamisha maneno, anasikiliza huku ya huku, anapeleka kule ya huku, maanake anachonganisha watu, sijui tuseme ni lugha mbea au kusengenya. Akisikiliza anafitinisha, mwisho wa siku ni kuwafitinisha watu. Anakuletea habari, utakachosema tu basi ujue amepeleka sehemu nyingine. Wanasema man nakala ilaika faqad nakala minka, tambua mtu yoyote anayekuletea habari na kwako atachukua ile reaction yako, namna utakavyoipokea tu ile habari, maana kapata la kutoka kwako sasa kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo vizuri mtu anapokuletea habari ambazo ni za umbea, ukihisi kwamba anataka kukuambia tu umbea, bora umwambie bwana ishi hapo hapo, kwa sababu kumwacha aendelee, anakusikiliza wewe utasema nini juu ile habari aliyokuambia ambayo ni ya umbea, ya uzushi, kutaka kufitinisha. Vile utakavyozungumza, hata ukikaa kimya, anapeleka sehemu nyingine. Man nakala ilaika faqad nakala minka, aliyekuletea habari na kwako kachukua. Kwa tusikubali kuletewa habari ambazo unaona kabisa hii habari haina nia nzuri, usipokee habari hiyo. Sasa Mtume amesema hawa wanaadhibiwa kwa makosa mawili, makosa ambayo si makubwa lakini ni makubwa. Ameyaita si makubwa kwa sababu ni rahisi kujiepusha, ndio maana amekuwa si makubwa. Kujiepusha au kukidhi haja ndogo ukiwa makini ni swala ambalo ni jepesi. Kwa hiyo kujiepusha na swala hili ni jepesi, ndio maana Mtume amesema si makubwa.
Lakini ni makubwa kutokana na athari yake. Ambaye anakidhi haja ndogo kiholela, hajiepushi na zile cheche za haja ndogo kumrukia, maana yake atakwenda kusali akiwa si tahara. Ukubwa wenyewe unakuja hapo, maana yake swala zake zote zitakuwa batili. Kwa hiyo ni kubwa. Kwa hiyo Mtume kalisifia kwamba si kubwa lakini ni kubwa. Si kubwa kwa maana rahisi kujiepusha, lakini ni kubwa kutokana na athari yake. Kama ndio kawaida yako hiyo siku zote, maana yake swala zako zote siku zote ni mulgha, zimefutika. Kwa hiyo ni kubwa. Lakini pia vile vile la kuhamisha maneno si kubwa kwa sababu ni rahisi kujiepusha. Unaacha, huzungumzi tu. Huzungumzi kasoro za watu, huzungumzi aibu za watu, unajizuia tu kuzungumza. Maana ni rahisi kuliepuka. Lakini limekuwa ni kubwa athari yake kuhamisha maneno ya huku ukapeleka kule, ya kule ukaleta huku, utafitinisha watu. Watu watagombana. Kwa hiyo limekuwa ni kubwa kwa sababu ya athari, lakini limekuwa ni dogo kwa ile aina namna ya kujiepusha. Haya yote mawili, kujiepusha ni rahisi, lakini usipojiepusha ukayafanya, athari zake ni kubwa. Kwa maana Mtume akasema wanaadhibiwa hawa, adhabu ni kubwa kwa makosa ambayo si makubwa lakini ni makubwa. Si makubwa kutokana na wepesi wa kujiepusha, lakini ni makubwa baada ya athari zake. Sasa twende na hadithi ya iliyosimuliwa na Suraqa bin Malik radhiyallahu anhu qala allamana sallallahu alayhi wasallama, alituelekeza na kutufundisha sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam fil khalai, mtu anapokuwa na kidhi haja, an naq'uda ala al-yusra, kwamba tuwe tunakalia mguu wa kushoto, wanansiba al-yumna, na kunyosha mguu wa kulia. Rawahu al-Baihaqi bi sanadin dha'if. Hadithi hii ameipokea Imamu Baihaqi, lakini sanadi yake ni dhaifu. Makusudio ya ukaaji wa namna hii maana yake iwe rahisi hata kule kukidhi haja, kwa sababu maelezo nasema hasa tumbo lenyewe, mfuko wa chakula upo upande wa kushoto. Kwa hiyo unapokuwa umekalia mguu wa kushoto, maana yake ni sawa sana kusema unakikandamiza kilichopo ili kitoke. Ndio makusudio ya kukalia mguu wa kushoto na kunyoosha wa kulia. Wa an Isa bin Bardad au Yazdad an abihi sallallahu radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha bala ahadukum falyantur dhakarahu thalatha marrat. Rawahu Ibn Majah bisanadin dhaif. Hadithi hii amepokea Ibn Majah, lakini pia vile vile sanadi yake ni dhaifu. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapokidhi haja ndogo mmoja wenu, falyantur dhakarahu thalatha, akung'ute kiungo chake mara tatu au avute mara tatu. Makusudio yake make kama kuna iliyobakia iliyosimama njiani itakuwa imetoka. Ukimaliza umekwisha maliza kukidhi haja ndogo, na kwa hadithi hii anayekusudiwa ni anayekidhi haja ni mwanamume. Falyantu dhakarahu, kiungo chake cha kiume avute mara tatu au kung'ute mara tatu kuhakikisha haja ndogo yote imemalizika. Haja ndogo ni najisi kwa hadithi zilizotangulizwa mbili pamoja na hii. Maana yake kama hutochukua tahadhari na kuwa makini, upo uwezekano wa sehemu ya haja ndogo ikatoka wakati wewe ukidhani kwamba tayari umemaliza, na hasa hasa unapokuwa na haraka, hukuchukua muda wa kutosha, sehemu kabisa ya haja ndogo itaishia katika nguo zako au katika mwili wako, manake hata swala sasa itakuwa ni batili. Ndio maana unakuta hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istinza, watu wajiepushe na haja ndogo, lakini pia vile vile kuhakikisha imemalizika kabisa. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sa'ala ahla Quba. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza watu wa Quba. Faqal, katika kuwauliza kwake alisema inna Allaha yuthni alaikum, Mwenyezi Mungu anakupongezeni kwa lipi? Kuna siri gani mpaka amewataja watu wa Quba na kuwapongeza? Paliposema fihi rijalun yuhibbuna yatatahharu wallahu yuhibbu almutahhirin. Fihi, hii dhamiri inarejea katika msikiti wa Quba, la masjidun ussisa ala taqwa.
Kuna watu walijenga msikiti unaitwa Masjid Dirar. Lengo lao ilikuwa ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamejenga msikiti wakamuita na kumwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaufungue msikiti ule. Mwenyezi Mungu akampa wahi mtume wake kwamba makusudio msikiti ule kwamba akienda umekusudia kumuua. Ndio akamwambia msikiti uliojengwa mara ya kwanza ahaqu an takuma fihi. Na kweli msikiti wa Quba ulijengwa kabla msikiti wa Madina. Wakati mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina, alipofika Quba alikaa karibu siku tatu nne, alijenga msikiti pale. Kwa hiyo ulikuwa msikiti wa kwanza kabla hata msikiti wa mtume ambao uko Madina. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema msikiti uliojengwa siku ya kwanza, msikiti wa kwanza kabla hata msikiti wa Madina. Msikiti wa kwanza uliojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa Quba. Ndio Mwenyezi Mungu anambia ule msikiti uliojengwa siku ya kwanza ahaqu an taquma fihi, una haki zaidi kusimama mle, kufanya ibada mle. Kwa nini? Fihi, katika msikiti huo rijalun, wako watu wenye imani, yuhibbuna yatatahharu, ni watu ambao ni wasafi, wanapenda kujisafisha. Sasa ipoteremka aya hii ndio Mtume akawauliza watu wa Quba, kuna nini mnafanya mpaka Mtume amewasifia namna hii? Fihi rijalun yuhibbuna yatatahharu, kuna watu ambao ni wasafi. Kwa hiyo Mtume akawaambia wale watu wa Quba, inna Allaha yuthni alaikum, Mwenyezi Mungu amekupongezeni, amewaonyesha kwamba nyinyi ni watu tofauti kwa usafi. Kuna nini mnafanya ambacho mnawazidi watu wengine? Faqalu, wakamwambia inna nutbi'u alhijarata almaa, tunapokidhi haja sisi tunastanji kwa mawe, baada ya mawe tunatumia maji. Hili tulisoma katika hadithi ya somo la jana na tukaonyesha hikma yake nini. Maana yake mtu anapostanji kwa mawe kwanza, mkono wake unakuwa haushiki kabisa ile najisi. Na tulieleza idadi ya mawe, hadithi zimesema tatu, lakini haina kule kutaja mawe matatu haina maana ni ukomo, mpaka ahakikishe ajiridhishe kwamba najisi imetoka, halafu anafuatia na maji. Maana yake mkono wake utakuwa hujashika kabisa najisi. Tofauti akitumia maji tu peke yake, maana yake kwanza ataishika najisi. Inawezekana kwa sababu tu ya wingi wa maji, mwisho wa siku eneo litakuwa limesafika, hakuna najisi wala mkono hauna najisi, lakini upo uwezekano harufu ikabaki katika mkono. Kwa hiyo kuna tofauti ya kutumia vitu kama mawe au tishu kwanza. Tukasema kwa hali ya sasa na mazingira ya vyoo vingi sasa hivi, mbadala wa mawe inaweza kuwa tishu. Na tulieleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa kinyesi cha wanyama na mfupa alikataa, akasema hivi havisafishi, kwa maana vitu vingine ambavyo vinaweza kusafisha vinaweza kutumika. Tukataja swala kama tishu, na kweli vyoo vingi sasa hivi ukienda kuna tishu na maji hapo, maji hapo na tishu ipo. Kwa hiyo ukikuta umewekewa tishu na maji hapo, tumia tishu. Tumia tishu kwanza, afu fuatisha na maji. Maana yake utakuwa una uhakika na usafi wako, wala hata mkono wako utakuwa hauna harufu yote, utakuwa ni msafi kabisa. Kwa hiyo hawa wakasema baada ya kuulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mna nini mnachokifanya mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutajeni kwa sifa hiyo, kwamba watu wa msikiti huu wa Quba fihi rijalun yuhibbuna yatatahharu, kwamba kuna watu ambao wanapenda usafi, ni wasafi, mnafanya nini? Wakatoa siri hiyo kwamba bwana, sisi tukikidhi haja tunajisafisha, tunastanji kwa mawe, halafu baadaye tunafuatia maji. Rawahu al-Bazzar bisanadin dhaif, hadithi amepokea Bazzar lakini sanadi yake ni dhaifu. Wa asluhu fi Abi Daud, lakini asili yake hadithi hii ipo katika Sunan ya Abi Daud. Wa sahahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima akasema hadithi ni sahihi min hadithi Abi Huraira, ambayo imesimuliwa na Abu Huraira. Hadithi imekuwa sahihi kwa njia ambayo imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira. Hii imemsimuliza ilikuwa ni Ibn Abbas, lakini sasa Ibn Khuzaima anasema ni hadithi sahihi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, lakini hakujatajwa kitu kimoja, biduni dhikri alhijara, hapajatajwa mawe, pametajwa maji tu. Kwa hiyo wale watu wa Quba walikuwa wanamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kama ametupongeza kwa hilo, kwa sababu kweli sisi ni wasafi, tukikidhi haja tunatumia maji. Tulizungumza katika somo la jana na kabla ya hapo kwamba kutumia vitu vyote viwili, mawe kwanza afu ikafuatia maji, tishu ikafuatia maji, hii ndio nzuri zaidi. Lakini inapokosekana kimoja ikipatikana kimoja, basi maji ni bora zaidi kuliko mtu akaishia mawe tu afu basi, au akaishia tishu tu afu basi, likiwa ni swala la hiari kwamba una hiari utumie kimoja kati ya viwili, basi maji ni bora zaidi. Lakini mazingira sasa ndio yamekufanya kilichopo ndio hicho tu, ni mawe tu, au kilichopo ni tishu tu, maji hamna, basi utatumia hiyo tishu, utatumia mawe na utakuwa umesafika.
Mpaka hapo zinakuwa zimemalizika hadithi za mlango huu za adabu za kukidhi haja. Baada ya hapo tunaingia mlango mwingine, babul ghusli, mlango unaohusiana na taratibu za kuoga, wa hukmi aljunub, na hukmu ya mtu mwenye janaba. Mwenye janaba anatakiwa afanye nini na hatakiwi afanye nini? Tulisema wakati tunaanza mlango uliotangulia kuhusiana na taratibu za kukidhi haja kwamba bahati nzuri Uislamu ni dini ambayo imekamilika na taratibu zote zimekamilika. Yaani mpaka mtu kwenda kuoga unaelekezwa uoge vipi, uanze vipi, kila kitu kimeelezwa. Sasa nikianza na ghuslu yenyewe, ili iitwe au paseme kwamba mtu ameoga afanye nini? Tumesikia siku hizi kuna mtu anakwenda kuoga afu anaoga passport size. Inakuwaje passport size? Maana yake haogi mwili wote, eh? Sasa kisheria ili mtu aitwe ameoga, na kama alikuwa anawajibika kuoga kwamba sasa ule wajibu umeondoka kwake, afanye nini? Kuoga ni kueneza mwili wote uenee maji. Huyu ndo atakuwa ameoga. Kwa hiyo kuoga, kitendo cha kuoga kisheria ni kueneza mwili wote uenee maji. Mengine haya ni ya ziada, yanakamilisha tu kuoga, kama vile matumizi ya sabuni na vitu vingine ambavyo vitatakasa mwili wake. Kuna watu wanatumia shampoo sijui katika nywele, lakini kujisugua, mtu anaweza kujisugua kwa mkono tu, mtu anaweza kujisugua kwa vitu maalumu, dodoki, katani, hivi ni vya ziada. Ili aitwe mtu ameoga kisheria, na kama alikuwa analazimika kuoga, ule ulazima utakuwa umeondoka, ni kueneza kiwiliwili chote kienee maji. Huyu kisheria anaitwa ameoga. Alitumia sabuni, hakutumia sabuni, atakuwa ameoga. Alitumia dodoki, alijisugua, hakujisugua, kwa kuwa tu maji yameenea mwili wake wote, huyu ataitwa kisheria ameoga. Na kama alikuwa na janaba, basi litakuwa limetoka janaba lile. Ni kitendo cha kueneza maji katika mwili wote, hiyo ndio inaitwa ghuslu. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ma'u min al-ma'i. Kabla ya kuanza kuelezea taratibu za kuoga, mtu aoge vipi, ameanza kutaja yanayolazimisha mtu kuoga. Almau min almai, maji kwa maji, ndio maana ya hadithi matamko yaliyotumika, lakini makusudio, mafuhumu ya hadithi hii kwamba hatowajibika mtu kuoga mpaka atokwe na maji. Maji ya kwanza ni maji yale ya kuogea na maji ya pili ni maji yaliyomtoka yeye. Maana hili ndio linamlazimisha sasa mtu kuoga, maana yake kutokwa na manii. Halazimiki mtu kuoga isipokuwa akitokwa na manii. Katika hali zingine ataoga kwa maana akapenda tu kuoga, hali ya hewa imekuwa joto, anataka kupoza mwili au harufu imebadilika, itakuwa ni katika kuoga ambako ni sunna. Kule kuoga ambako ni lazima, namba moja ni kwa kutokwa na manii. Almau min almai. Atawajibika mtu kutumia maji kuoga mwili wake wote pale atakapokuwa ametokwa yeye na maji, maana ametokwa na maji ya uzazi, ndio atalazimika kuoga. Sasa hii ni mafuhumu ya hadithi. Matamko, mantuki ya hadithi kwamba ni maji kwa maji, lakini mafuhumu yake ni kwamba atawajibika mtu kuoga baada ya kuwa na janaba. Rawahu Muslim wa asluhu fil Bukhari. Sasa kwa mafuhumu hiyo, maana yake kama hayakumtoka maji ya uzazi halazimiki kuoga kwa hadithi hii. Sawasawa ilikuwa ni faragha ya mume na mke, hawakufikia hatua ya maji ya uzazi kutoka, basi hawalazimiki kuoga kwa hadithi hii. Lakini je, hali ndivyo ilivyo hivyo? Tuangalie hadithi zingine zinazofuatia zinasemaje. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha jalasa baina shu'abiha al-arba', huyo mwanamume atakapokaa mkao wa kula, atakapokaa baina shu'abiha al-arba, anapokuwa faragha na mkewe, akakaa kati ya viungo vyake vinne, mikono yake miwili na miguu yake miwili, kakaa katikati yake. Thumma jahadaha, kisha akafanya juhudi ambayo inaeleweka ni juhudi gani? Faqad wajaba alghuslu, analazimika kuoga. Yamemtoka maji, hayajamtoka maji.
Mtu akifikia mkao huu tu na juhudi ikamtoka, huyu lazima kuoga, haijalishi maji yametoka au hayajatoka. Tunaona kama hadithi hii kama inafafanua ile hadithi ya kwanza, na katika sherehe wanasema wanazuoni kwamba hadithi hii imeifuta ile ya kwanza. Kwanza ilikuwa ni hivyo mwanzo, lakini baadaye ikaja ikafutwa. Na utaratibu wa kufutwa sheria, kufutwa hukumu ni utaratibu wa kawaida. Tulizungumza huko nyuma kwamba kuna mambo yalikuwa yameruhusiwa lakini baadaye yakakatazwa. Kuna hikma nyingi. Kuna hikma nyingi katika kufuta hukumu. Hukumu inatumika hukumu fulani, lakini baada ya muda inakuja inafutwa. Kuna mambo ambayo watu waliachiwa wayafanye mwanzoni kwa Uislamu, ilikuwa ni kuwalea. Ndio kwanza watu wameingia katika Uislamu, imani bado ni changa. Kuna vitu waliruhusiwa kufanya ambavyo walikuwa wamezoea kuvifanya huko nyuma, wakaachiwa waendelee kuvifanya, lakini baadaye vikaja vikabadilishwa baada ya kuwa imani zimekomaa, vikaja vikabadilishwa. Hii ndio hikma ya kwamba jambo fulani linaruhusiwa afu baada ya muda fulani linakuja linafutwa. Moja kati ya mambo ambayo ilikuwa ni ruhusa mwanzo lakini baadaye yakafutwa, ipo aina moja ya ndoa inaitwa zawaju almuta, ndoa ambayo makusudio yake si kuanzisha familia, makusudio yake ni kukidhi yale matamanio ya kimwili. Walikuwa wanatoka wanajeshi wanaenda vitani, wanakaa muda mrefu, familia wako mbali na familia zao, wakawa wameruhusiwa hizi ndoa za muda mfupi. Lengo ilikuwa ni kukidhi tu matamanio ya kimwili, kwa sababu ni msukumo wa kimwili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja anakataa, anasema la rahabaniya fil Islam, hakuna utawa katika Uislamu, huwezi kushindana na maumbile. Swala la kuoa mwanaume anapofika umri fulani na binti anapofikia umri fulani ni swala ambalo ni la kimaumbile, vinginevyo itakuwa ni uharibifu tu katika dunia. Mtume kataa, anasema kabisa katika Uislamu hakuna utawa, kwamba umekuwa mcha Mungu sana sasa mpaka unafikia huoe, hakuna kitu kama hicho. Ni swala la kimaumbile. Sawa sawa na mtu akasema sasa mimi sili wiki nzima, haiwezekani. Au silali wiki nzima, utalala hali ya kuwa umesimama, huwezi kushindana na maumbile. Kwa hiyo na swala hili pia viwe ni la kimaumbile. Kwa hiyo walipokuwa wanaenda kueneza dini, wanakwenda vitani kwa muda mrefu, wameziacha familia zao, kwa dharura hiyo waliruhusiwa ndoa za muda mfupi, lakini baadaye ikaharamishwa. Kwa hiyo sheria kwanza iliruhusu, lakini baadaye sheria ikabadilishwa, ile ya kwanza ikawa imefutwa. Kwa hiyo hata hizi hadithi mbili, hadithi ya kwanza ilikuwa inasema almau min almai, kwamba halazimiki mtu kuoga janaba mpaka awe ametokwa na maji ya uzazi. Hadithi ya kwanza inasema hivyo. Lakini hadithi ya pili inasema hata asipotoka maji ya uzazi, akikaa tu mkao wa kula na juhudi ikapatikana, basi huyu lazima aoge. Yametoka maji ya uzazi, hajatoka, kuoga ni lazima. Muttafaqu alayhi, ay muttafaqu ala sihhatihi, hadithi ni sahihi. Wazada Muslim, lakini Imam Muslim ameongeza akasema wa illam yunzil, hata kama hakutokwa na maji ya uzazi kuoga ni lazima. Akishafika mkao huu na juhudi ikapatikana, kuoga kwake ni lazima. Wa an Ummi Salama anna Umma Sulaim wa hiya imra'atu Abi Talha qalat ya Rasul Allah inna Allah la yastahyi min alhaq fahal ala almar'ati alghuslu idha ihtalamat qala na'am idha ra'at alma. Alhadithu muttafaq alayhi. Hadithi ambayo imesimuliwa na Ummu Salama, anasema mama mmoja akiitwa Ummu Sulaim alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya swali, kwa sababu ya mazingira ya swali lenyewe, labda mtu angeweza kuona haya kuuliza, akafanya utangulizi. Utangulizi wenyewe kwamba inna Allaha la yastahi min alhaq, Mwenyezi Mungu anapozungumzia haki anaizungumza bayana. Wakati mwingine unaweza kuona tabu, swali hili limekaje na naanzaanzaje kuuliza, lakini kishakuwa ni haki, Mwenyezi Mungu analizungumza bayana. Kwa hiyo huyu mama kaanza na utangulizi huu. Mwenyezi Mungu anapotaka kuizungumzia haki anaizungumzia bayana ili watu waelewe. Wakati mwingine ukitumia sana lugha ya mafumbo inawezekana makusudio yasifahamike. Tunatumia lugha ya mafumbo lakini bahati nzuri yanafahamika. Lakini sasa wakati mwingine unaweza unaingia uzito, hapa nitumie lugha gani? Sasa mafumbo wakati mwingine inawezekana mtu asielewe. Hapo ndio umekusudia nini? Sasa kwenye masuala ya haki panazungumzwa bayana ili watu waelewe. Huyu mama kaanza na utangulizi huu kwamba Mwenyezi Mungu anapotaka kuzungumzia haki anazungumza bayana. Hatusemi kwamba Mwenyezi Mungu haoni haya, anazungumza bayana. Haya, baada ya utangulizi huu sasa ndio linakuja swali lake.
Anasema fahal ala almar'ati alghuslu idha ihtalamat, je, mwanamke naye atalazimika kuoga akiota? Akiota yupo katika tendo la ndoa, ndio maana yake. Sinaona swali lenyewe limekaa katika mazingira kwamba mtu anaona aibu kuuliza, na huyu ni mama anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mwanamke naye akiota yupo katika tendo la ndoa atawajibika kuoga? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, ndio atawajibika kuoga, lakini idha, hii idha inaitwa idha shartia. Idha ra'at alma, pindi atakapoona athari ya ile ndoto yake. Kaota akiwa katika tendo la ndoa na baada ya kuamka akaona athari ya ile ndoto, maana kaona maji ya uzazi ndio athari ya ile ndoto, hapo atalazimika kuoga. Maana yake asipoona athari hiyo basi halazimiki kuoga. Si mwanamke tu, hata mwanamume akilala akaota yupo katika tendo la ndoa, alipoamka hakuna athari yoyote ile, hawajibiki kuoga. Ila atakapoota akiamka akaona athari ya ile ndoto yake, hapo atalazimika kuoga. Wakati mwingine inaweza kuwa kinyume chake, usiwe na kumbukumbu kabisa kwamba uliota nini, lakini ulipoamka umeona athari, kuoga ni lazima, kwa sababu athari ipo. Inawezekana tu kwa sababu ulikuwa umechoka ndio maana umeamka hukumbuki chochote. Si ndoto zote tunazikumbuka. Ukiamka asubuhi, kuna baadhi tu ya ndoto chache zinaweza labda kama imekushughulisha, hii ndoto ina maana gani, ndio unaikumbuka. Lakini ndoto zinaota nyingi sana. Wanasema ndoto huwa haichukui hata dakika 5. Ndoto moja kuisha mpaka ikaanza nyingine hata dakika 5 zifike. Sasa umelala masaa 3, 4, 5, 6, tunavyolala kawaida siku zote tunaota ndoto ngapi? Lakini hatuzikumbuki zote. Ile iliyokushughulisha ndio ukiamka inaanza kufikiria hii ndoto ilikuwa ina maana gani. Lakini kuota, tunaota ndoto nyingi sana. Maana yake unaweza kuota ndoto ya namna hii usiikumbuke, ila athari ukaiona, wewe kuoga ni lazima. Ukiona tu athari, kuoga ni lazima. Kinyume chake umeota ndoto hii na una kumbukumbu nayo, lakini hakuna athari, kuoga sio lazima, kwa mafuhumu ya hadithi hii. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil mar'ati tara fi manamiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akimzungumzia mwanamke ambaye kaota ndoto ya namna hii, ma yara rajulu, kama ambavyo anaota mwanamume, kwamba mwanamume na wanawake katika baadhi ya maeneo na mazingira wako sawa sawa. Hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anisau shaqaiqur rijal, wanawake ni pacha wa wanaume. Kuna mambo mengi tunafanana, yako machache ambayo tunatofautiana kimaumbile, lakini mengi tunafanana. Kwa hiyo hadithi hii Mtume alikuwa anaelezea mwanamke anaona katika ndoto zake kama anavyoona mwanaume. Inawezekana kabisa mwanamume akaota tendo la ndoa na mwanamke pia vile vile akaota tendo la ndoa. Qala, akasema taghtasilu, akiota ndoto ya namna hiyo basi aoge. Muttafaqu alayhi, zada Muslim. Zada Muslim, Imam Muslim akasema faqalat Ummu Salama, Ummu Salama akashangaa kwamba mwanamke naye anaota halafu aone athari, inakuwaje? Akasema wa hal yakunu hadha, hivi na maki swali lake ni la mshangao, na mwanamke naye inatokea namna hiyo, anaota ndoto kama namna hiyo halafu anaona athari. Swali la mshangao. Lakini sasa Mtume akamwambia qala naam, akamjibu ndio, mwanamke naye anaota. Na akamuuliza swali sasa, Mtume anamuuliza wale huyo Ummu Salama, famin aina yakunu ashabahu, kama mwanamke naye haoti moja, lakini pili, kama hana maji ya uzazi, kwa nini mtoto wakati mwingine anafanana na mama yake? Swali hilo. Ummu Salama kashangaa kusikia kwamba mwanamke akiota akiona athari, maana yake akitoka na manii, akashangaa na mwanamke naye ana manii. Mtume akamwambia naam, anayo manii. Kama angekuwa hana manii, kwa nini wakati mwingine mtoto anafanana na mama yake? Na wanasema wanazuoni kwamba yakizidi sasa, yawezekana kuzidi kwenyewe ni kwa wingi au kwa nguvu. Manii ya mwanamume mtoto anafanana na baba yake, yakizidi ya mwanamke anafanana na mama yake. Imetumika tu neno kuzidi. Sasa inawezekana kuzidi nguvu au kuzidi wingi, basi mtoto anaweza kufanana na mama au na baba. Na kweli kuna watoto wanafanana na baba, mtoto anafanana na mama. Unaweza kuta wa kwanza kafanana na baba, mwingine wa pili kafanana na mama. Kwa hiyo swali hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Umu Salama baada ya kushangaa, je, mwanamke naye anafikia hatua hiyo? Kimaumbile yuko hivyo? Mtume akamjibu naam.
Anaota na athari inapatikana, na ndio maana wakati mwingine mtoto anafanana na mama yake. Tafika wakati wa maswali inshallah. Wa an Aisha, hadithi ya tano ambayo itakuwa ya mwisho kwa somo letu la leo, radhiallahu anha qalat, hadithi ambayo imesimuliwa na Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghtasilu min arba'in, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga kwa mambo manne. Mambo manne ndio alikuwa akimfanya aoge. Moja, minal janaba, kutokana na janaba alikuwa anaoga. Na janaba tushasoma huku nyuma ni jambo ambalo sasa kuoga kwake ni lazima, maana yake mwenye janaba lazima aoge. Wa yauma aljumaa, hili la janaba halina ikhtilafu, wanazuoni wote wamekubaliana kwamba kuoga mtu akipata janaba ni lazima. Wa yauma aljumaa, na alikuwa akioga siku ya Ijumaa. Hapa wanazuoni wametofautiana katika mambo mawili, hukumu ya kuoga siku ya Ijumaa, lakini wametofautiana pia vile vile katika wakati. Katika hukumu wapo waliosema kwamba kuoga siku ya Ijumaa ni lazima, kuoga siku ya Ijumaa ni lazima, lakini jamhuri wanasema kuoga siku ya Ijumaa si lazima, bali ni sunna. Na katika swala la wakati pia vile vile kuna kauli mbili kwamba kuoga swala ya siku ya Ijumaa ni kuanzia alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Yote sunna hiyo mtu atakuwa ameipata hata akioga baada ya swala ya Ijumaa yenyewe. Lakini kauli nyingine inasema hapana, kuanzia kuchomoza kwa jua mpaka kabla ya swala ya Ijumaa. Makusudio ya kuoga siku ya Ijumaa, mtu aende katika swala ya Ijumaa ambapo kuna mkusanyiko wa watu akiwa katika mandhari nzuri. Sio anakwenda katika mkusanyiko wa watu mtu ananuka kikwapa. Aende mtu akiwa katika mandhari nzuri. Kwa hiyo swala la wakati ni kuanzia kuchomoza kwa baada ya alfajiri mpaka kabla ya swala ya Ijumaa. Hii kauli moja. Lakini kauli nyingine ikisema ni siku nzima mpaka kabla kuzama kwa jua. Ukizama jua maana yake imeingia siku nyingine. Siku kwa sheria ya Kiislamu inaingia kwa kuzama jua. Ikizama jua maana yake siku imeisha, imeanza siku nyingine. Kwa hiyo ikizama jua hiyo sio Ijumaa tena, itakuwa ni siku nyingine tena imeanza. Kwa hiyo la kwanza ilikuwa ni janaba, la pili Ijumaa, katika mambo ambayo alikuwa anamfanya Mtume aoge akipata janaba, lakini siku ya Ijumaa. Wa minal hijama, lakini la tatu pia vile vile ambalo alikuwa anamfanya Mtume aoge ni baada ya kufanya hijama. Tulisoma kule nyuma, tunasema hijama ni aina ya tiba, aina ya tiba ambayo inatolewa damu chafu, na mara nyingi inakuwa ni damu nzito nyeusi, inasababisha ima maumivu ya kichwa au mwili unauma. Iko tiba ambayo ni kutoa damu, zipo taratibu zake. Kwa hiyo alikuwa akifanya hijama pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaoga. Wa min ghusli almayit, hili pia la hijama kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni. Kwa hiyo itifaki ya wanazuoni ipo katika janaba tu kwamba ni kauli moja, mwenye janaba lazima aoge. Haya mengine kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni. Hijama pia vile vile. Wa min ghusli almayit, lakini hata swala la kuosha maiti kwamba pia vile vile kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni kwamba kuna kauli moja inasema ni lazima kuoga, lakini kauli nyingine inasema hapana, ni sunna. Ile hadithi ambayo inasema aliyeosha maiti basi na yeye aoge, imekuja sigha ya amri, maana yake istihbab, kusisitiza tu kwamba ni vizuri zaidi akaoga, lakini asipooga haina maana kwamba atakuwa amefanya kosa. Rawahu Abu Daud wa sahahahu Ibn Khuzaima. Kwa leo tutaishia hapa.